Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu sana ndani ya kipindi Ijue Afya Yako, kipindi ambacho tunakuletea kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama wa leo. Jina langu ni Maryam Juma, mtazamaji. Ndani ya kipindi kama hiki huwa niko na madaktari tofauti tofauti, na siku hii ya leo niko na madaktari wawili ndani ya studio. Niko naye mwenzangu Peter Mjomba ambaye yeye ni clinical psychologist, na vile vile pia niko naye Dr. Janbibi Muhammad ambaye yeye ni clinical psychiatrist. Na inshallah siku hii ya leo inshallah watakuwa ni wenye kuzungumzia kuhusiana na maradhi ya wasiwasi ama matatizo ya wasiwasi ama anxiety disorder. Maanake tunajua wengi tunakabiliwa na maradhi kama haya. Je, huu wasiwasi tulionao ni katika maradhi ama ni wasiwasi tu wa kawaida? Zaidi kuweza kuyajua haya, basi keti kitako mtazamaji, ili tuweze ku learn ama kuweza kujifunza mengi katika kipindi chetu siku hii ya leo. Nakumbuka mtazamaji, madaktari kama hawa wanatokana na kile kikundi cha KAMP, yani Kenya Association of Muslims Medical Practitioners. Na siku hii ya leo kama nilivyokuambia tunazungumzia kuhusiana na maradhi ya wasiwasi ama matatizo ya wasiwasi. Jina langu ni Maryam Juma mtazamaji, na hii ni Al Ihsaan TV. Unatupata live kupitia YouTube channel yetu Al Ihsaan TV, na vile vile pia Facebook page yetu Al Ihsaan TV, na vile vile pia mtazamaji unaweza kutupata kupitia Instagram, TikTok na vile vile Twitter ama X, jina ni Al Ihsaan TV, na utapata mengi ya kuweza kufurahisha, mengi ya kuweza kujuza na mengi ya kuweza kukuelimisha. Kwa hiyo la msingi ni kuweza kumakinika na mimi ili tuweze kujifunza mengi ambayo tumeweza kuandaliwa siku hii ya leo. Kwa hiyo zidi kutazama, zidi kutegea Al Ihsaan TV ili tuweze kujifunza pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni sana Al Ihsaan.
Asante.
Dr. Janbibi, si mara yako ya kwanza kuweza kufika katika studio zetu hizi.
Naam.
Ndugu yangu Peter ni first time kwa hapa. Labda tukianza na ndugu yangu Peter, labda aweze kujitambulisha kwa watazamaji wetu, aweze kusema we ni nani na unatoka maybe katika kituo gani?
Naam, asante sana Maryam. Jina ni Peter Mjomba, mi ni licensed medical psychologist, mwana saikolojia.
Okay.
Kwetu ni huku huku Mombasa, natoka kituo kinaitwa Rima Serene, iko pale Nyali, ni rehab, na pia niko nafanya kazi katika mahospitali tofauti hapa Mombasa town.
Okay. Naomba usongeze mic yako juu kiasi. Sauti iko chini. Aha.
Hapo sawa.
Aha, naam.
Naam, nilikuwa nasema natoka katika kituo kinaitwa Rima Serene, ni rehabilitation center pale Nyali, kando ya barracks tu pale.
Okay.
Pia hapa town niko na hospitali kadhaa huwa naenda kuona clients wangu kama City Health Hospital, Memon Hospital na zingine kadhalika.
Okay. Okay, mashallah. Karibu sana Al Ihsaan.
Asante sana.
Na feel at home.
Asante.
Na Dr. Janbibi, si mara yako ya kwanza kufika hapa, but kwa wale ambao wanakuona for the first time, labda uweze kuwaeleza we ni nani na unafanya kazi gani ama wapi?
Naam, shukran Maryam. Assalamu alaikum watazamaji. Mimi naitwa Dr. Janbibi Yusuf, ni mtaalamu wa afya ya akili au psychiatrist. Nafanya kazi Port Reitz Hospital, Mombasa County, na nimefurahi sana kuwa hapa kuzungumzia mada hii muhimu sana kuhusu matatizo ya wasiwasi.
Okay. Okay.
Naam.
Labda tukianza, manake tushasikia au naye ana wasiwasi, ana baridi za bisi, manake sisi Waswahili tunasema baridi za bisi ni hiyo wasiwasi.
Naam.
Kuweza kuyapatia majina haya, tuseme labda ni mambo ambayo mtu anafanya ambayo huenda ikawa tuna tag names vibaya.
Naam.
Labda tukianza kujua kutokana na upande wa kitaalamu kiafya, maradhi ama matatizo haya wasiwasi ni nini haswa?
Naam. Naam. So kwanza nitaanza na kueleza wasiwasi ni nini. Wasiwasi ni aina ya hisia, hisia ya hofu au tahadhari.
Okay.
Ni kitu cha kawaida, kila binadamu hupitia wasiwasi mara kwa mara. Kukiwa na kitu muhimu, kukiwa na changamoto kwa maisha, mfano kuna mtihani, Mtu ambaye nampenda yuko hospitali, ninaenda mahojiano ya kazi, lazima kutakuwa na ile wasiwasi.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Na hii wasiwasi iko na umuhimu wake.
Okay.
Itanifanya niwe makini. Ukiangalia wengi wetu bila wasiwasi tusingesoma.
Mm. Kabisa, kabisa.
Alafu tusingefanya vizuri.
Mhm.
Bila wasiwasi hutajiandaa ufanye vizuri, labda upatio nafasi ya kazi.
Kweli.
Wengi wetu pia upande wa afya bila wasiwasi kuna wenye hata hawatatembea, hawatatizama afya zao.
Mm. Mhm. Mhm.
So ni hisia ya kawaida na ina kazi yake.
Okay.
Lakini utakuta kwamba ile changamoto ikipita, ile kitu kikipita, kawaida ni kwamba wasiwasi inaondoka.
Mm. Okay.
Sasa wakati gani wasiwasi inakuwa tatizo? Hii changamoto ishapita, lakini wasiwasi wangu bado waendelea.
Mhm. Bado uko na.
Mimi naamka na wasiwasi, naenda kazini na wasiwasi, narudi nyumbani na wasiwasi, kila mahali niko na wasiwasi, niko na familia yangu kwa meza, mimi ni wasiwasi.
Mhm. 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 Na wengine hata hawajui wana wasiwasi wa nini.
Naam. Leo nimekaa mezani, labda hiki chakula kina shida gani, tumbo cha niuma, labda niko na kansa, natoka nje yule yuaniangalia vibaya, labda ni mwizi, labda amenifanyia uganga, kila kitu chanitia wasiwasi.
Mhm. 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 Mhm.
So hii wasiwasi imekaa muda mrefu, niko nayo wakati wote, iko hali ya juu.
Mhm. Mhm.
Wajua kuna kile kitu kidogo kikutie wasiwasi kidogo tu, alafu yani ukitoe kwa akili.
Mhm. Mhm. Yana, yeah.
Lakini hiki kimenitia, yani ukiumwa na tumbo kidogo labda alafu kikapita ni basi.
Mm. Mm.
Lakini mimi niende nifanye test zote, mimi niko na wasiwasi, niko na kansa.
Mhm.
Hiyo yani iko hali ya juu.
Okay.
Niko na wasiwasi nyingi. Na kuna aina kadhaa za ugonjwa wa wasiwasi. Kuna ile generalized anxiety disorder, niko na wasiwasi ya kila kitu, kila siku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio hiyo nimesema yule ameniangalia vibaya, labda nikitoka nitapata accident, labda hiki chakula kina kitu fulani.
Mhm. Mm. Mhm.
Kisha kuna ile tunaita panic disorder.
Okay.
Ni ile hofu inakuja kwa ghafla na inakuja kwa hali ya juu na inakuja na mshtuko na hisi kama ambaye inakufa, na huwa hata hujui itakuja saa ngapi.
Mm. Mhm. Okay.
Kisha kuna ile wasiwasi ya kitu fulani, labda naogopa kuwa nafasi ambapo nitakuwa nimebanwa, tunaita phobia, ama ninaogopa kuwa mahali juu sana, au ninaogopa mnyama fulani.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Kisha kuna ile social anxiety disorder, naogopa kuwa mahali kuna watu wengi, naogopa nitaibika.
Watu wengi, yeah.
So kuna aina kadhaa ya ugonjwa ya wasiwasi pia.
Mhm. Okay.
Naam.
Kwa hivyo pia phobia huwa ni wasiwasi?
Ni aina ya ugonjwa wa wasiwasi, naam.
Jamani, maanake mimi nina phobia ya heights. Ai, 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 subhanallah. Mimi nikipanda, yani nikianza kupanda ngazi tu hivi, naenda juu, basi nasikia miguu sijua, yani huwa naona kama sijui nitaanguka.
Naam. Naam.
Nikiwa rooftop kabisa ndo siwezi. Nitaanza kusikia vibaya, nasikia yani kama kisunzi. Na naona kama nikichungulia hivi tu nitaanguka.
Sasa angalia wasiwasi na ugonjwa wa wasiwasi.
Mhm. Mhm.
Mariam, wewe waogopa hiyo height, si ndio?
Mhm. Yeah.
Urefu, lakini wapanda ngazi, si ndio?
Mhm. Napanda ya. Mm.
Waenda juu.
Mm.
Kuna yule ambayo hatapanda ngazi.
Okay.
Nishawahi kuwa na mgonjwa ambaye sijui yuwafanya kazi floor ya ngapi, na yeye shida yake ilikuwa yuogopa kuwa mahali kumefungwa, haizi chukua lift.
Mhm. Ah, oh.
Anaiari hata kama atachelewa kazi, atafika juu akiwa ametokwa na jasho, atachukua ngazi.
Apande stairs. Aha.
Haezi chukua hiyo lift.
We.
Hata kama atatukanwa na boss, hiyo sasa ni ugonjwa.
Mm.
Manake hiyo ni kitu hata ina affect kazi yako.
Ah. Ama inakuumiza pia we mwenyewe.
Inakuumiza we mwenyewe.
Mm. Mhm.
Lakini kwa sababu ya hiyo uoga, na hiyo uoga imepita kiasi.
Mm. Mhm.
Manake wewe ni mwoga lakini hivyo hivyo unapanda ngazi, si ndio?
Inapanda ya. Mhm.
Yeye anashindwa kabisa.
Subhanallah.
Naam.
Okay. Na labda kwa ndugu yangu Peter, ni kwa nini yani ni muhimu kuweza kuzungumzia matatizo haya ya wasiwasi?
Naam. Naam, swali nzuri.
Mhm.
Sasa vile huwa tunaumwa na kichwa, tushakimbilia Panadol ama paracetamol, tukiumwa na tumbo, tushakimbilia dawa ya kuumwa na tumbo, tukiendesha, tukikuwa tuna magonjwa yote ya kimwili, tushaendea dawa.
Mm, mhm, mhm. Mhm. Naam. Naam.
Vile vile ukiwa na gonjwa lolote la kiakili, unafaa utafute matibabu.
Mhm.
Manake ukija kwa ugonjwa wa wasiwasi, mahali ya wasiwasi, inaweza kuwa unadhani uko na shida ya moyo, na kumbe si shida ya moyo.
Okay. Mhm. Ah.
Enda hospitali, unafanyiwa zile vipimo, napatikana hakuna kitu.
Mhm. Hakuna kitu.
Na kumbe ni hiyo hali ya wasiwasi ama ugonjwa wa wasiwasi.
Okay. Mhm.
Ndiyo maana unafaa utafute usaidizi.
Usaidizi ya.
Naam.
Okay. Na labda katika haya ni kina nani ambao wako katika hatari ya kuweza kupata maradhi kama haya, ama ni kina nani ambao hupata zaidi matatizo kama haya? Dr. Janbibi.
So mwanzo wasiwasi katika matatizo ya akili, wasiwasi ni ile ambayo tunasema inatokea mara kwa mara, iko very common. Utaona kama takriban mtu mmoja katika watu 10 atapitia changamoto ya ugonjwa wa wasiwasi katika maisha yake.
Okay.
So iko very common, lakini hakuna mtu yoyote anaweza pata wasiwasi, kuanzia mtoto, kijana, mtu mzima, mzee, mtu yoyote anaweza pata wasiwasi, si mwanamume, si mwanamke, hata daktari anaweza pata wasiwasi, mtu yeyote anaweza pata wasiwasi.
Kweli. Kupata, naam.
Na kwa hivyo ni ugonjwa kama ugonjwa wote, kama ugonjwa wa pressure, kama ugonjwa wa sukari, mtu yeyote anaweza pata wasiwasi, na ikiwa ni ile hali ya juu na unafaa kuenda kupata matibabu, unafaa kuenda kupata hiyo usaidizi.
Kupata matibabu.
Mtu yeyote anaweza pata wasiwasi na iko katika matatizo ya akili ni very common.
Na labda tuweza kusema kunayo age labda limit ama vipi? Maanake utasikia watu wazima huwa wana wasiwasi kama nini. Yani it's unlike upate mtoto yani awe kunayo age fulani
No, hakuna age limit, ingawa of course katika watoto si rahisi, yani tutasema, yani si rahisi kusema kwa watoto, yani huyu mtoto wa miaka 2 ako na wasiwasi unless yule mtoto amepitia pia changamoto katika hiyo utotoni.
na wasiwasi.
Na utaona wasiwasi kwa watoto ni tofauti.
Ni kweli.
Wajua, si kama mtu mzima atakwambia mimi niko na wasiwasi. Utaona analia sana, hataki kwenda shule, mzazi akiondoka analia, anatetemeka. Alafu sasa kwa mtoto utaona leo naumwa na tumbo, hata kama atakwambia sitaki kwenda shule, labda kuna kitu shuleni atakwambia leo naumwa na tumbo, kesho naumwa na kichwa, kesho naumwa na hii, kumbe ni ugonjwa wa wasiwasi.
Excuse yani.
So utakuta kwa watoto ni tofauti na kwa watu wazima pia ni tofauti.
Okay. Watu wazima wanaweza kujieleza zaidi yani.
Ingawa aweza kujieleza, lakini pia yani vile kama ulivyosema, sisi tuko na ile stereotype, ye naye kila masaa kulalamika.
Unaye nzidi mara sijui kila mara yeye sijui ni hivi. Alafu sasa utapata kuna wale ambao yani wao wana wasiwasi wa vitu vidogo vidogo tu.
Naam.
Sijui angalia, mimi nishatawadha kweli. Onyesha sijatawadha vizuri. Arudi tena atawadha. Akimaliza, sijui labda miguu sijaosha vizuri, ngoja nianze tena.
Naam.
Yani iweza chukua muda mwingi sana nafanya jambo moja.
Mwingi sana kufanya kitu.
Ambao jamani sasa unzidi. Alafu sasa kuna ile sijui ni kama kuwasunduga ama yani ni ile huyu naye mpaka mtu yu feel
Mtu yaona vibaya.
ana feel yani ile vibaya, ndo sasa na yeye naye mtu amzidisha.
Wamzidisha.
Na labda tukiangalia katika dalili, Peter, tutajuaje huyu mtu ana wasiwasi?
Kama vile daktari alivyosema, ukiwa na hali ya wasiwasi kuna kushtuka, unaweza ona ni kama roho yako inaenda mbio, kuna kutokwa na jasho, kuna ile kisaikolojia unaona ni kama mabaya yanaenda kufanyika, ni kama dunia yako inaenda kuisha the next minute, kitu kama hiyo.
Okay.
Alafu pia mambo ya kawaida kama kuamka asubuhi, kujitayarisha kwenda kazi, kama ile mfano daktari alitoa ya mtu anaishi floor ya juu huko, alafu anang'ang'ana kwenda kazi.
Naam.
Anaanza kufikiria, hey, hii lift nitaipanda vipi, hizo stairs nitapanda vipi, huko ni juu sana.
Atumie stairs.
Sasa mtu kama huyo hata akiamka asubuhi anaanza kujitayarisha kwenda kazi inakuwa ni tatizo.
Okay.
Yeah.
Na huwa inaletwa na nini wasiwasi kwanza?
Naam, so iko na kawaida, si kitu kimoja, lakini ni mchanganyiko wa sababu. Number one, kuna mtu ile kupitia changamoto, haswa zile changamoto zikiwa nyingi. Yani kuna shida ya ndoa, huku kuna shida ya kazi, huku uko na shida ya fedha, huku umegombana na fulani na fulani, huku uko na ugonjwa na ni wa muda mrefu, umekuwa ukiteseka na huo ugonjwa, labda kuna historia ya Wasiwasi katika familia. Na sasa labda ukawa unatumia madawa ya kulevya kukabiliana na hiyo wasiwasi kama pombe, miraa, hizo pia zinaongeza wasiwasi. Kuna wengine wetu tunapenda kahawa iko na caffeine, kuna vinywaji vya caffeine yenye vijana siku hizi wanapenda sana, tunaziita energy drinks, na subhanallah wanakunywa nyingi sana, na hizo ni stimulants, so pia zinaongeza wasiwasi.
Hizo energy.
So utakuta yani mtu ako na si, yani si ati ni kitu kimoja peke yake, lakini ni mchanganyiko. Labda tuko na historia ya wasiwasi kwa familia, kisha kuna changamoto fulani, alafu nikawa natumia kahawa nyingi, zote hizo zikachanganyika, nikawa na tatizo la wasiwasi.
Okay.
Naam.
Na sasa ndugu yangu Peter, wewe kama clinical psychologist huwa unamsaidiaje mgonjwa ambaye ana wasiwasi ama maradhi ya wasiwasi?
Naam. Naam. Hii magonjwa ya wasiwasi kuna aina mbili za kupambana nayo.
No. Okay.
Kuna vitu tunaita coping skills ama coping strategies, na pia kuna hii kitu yenye inakupatia wasiwasi kama umekuwa nao kwa muda, utadeal nayo vipi.
Okay.
Hii example ya pili, huu mfano wa pili, naweza sema hivi. Tuseme wewe ni bibi ama bwana, unaishi kwa nyumba yenye partner wako ama your spouse, hamkai vizuri pamoja.
Okay.
Kila siku ni vita, kila siku ni vita, kugombana.
Kugombana.
Hiyo inaweza leta hali ya wasiwasi over time. Sasa wewe kama mgonjwa umekuja kuniona, uko katika hii nyumba, unaishi katika hii nyumba yenye kuna ugomvi kila siku, mara umechapwa kofi ukitoka kazini, mara vitu tu hapa na pale.
Okay.
Ukikuja kwangu sitakwambia tu uangalie hizi coping strategies zenye tutaongelea shortly, lakini tutaangalia ni nini inaleta hii ugomvi katika hiyo nyumba.
Kweli.
Na je
Kwa hivyo waangalie kile chanzo kinachosababisha hayo.
kabisa kabisa.
Okay.
Na je unaweza ondokea hii nyumba? Maana wakati mwingine kuondokea hiyo kitu inakupatia wasiwasi ni suluhisho.
Kweli.
Naam. Sasa hapo kwa coping strategies, hii ni mifano kadha wa kadha ya vile unaweza pambana na hali ya wasiwasi. Kitu ya kwanza ni hizi vinywaji tunaita caffeinated drinks, kama hizo ma energy drinks, kahawa, chai, tuseme kunywa chai na kahawa jioni hivi saa 10, saa 11, na wewe uko na shida ya usingizi, inaweza leta ile roho kwenda mbio, ushindwe kulala usiku.
My energy drinks, yeah. Kweli, kweli.
Kuna kupiga zoezi pia, unafaa pia kutafuta ushauri mwana na kwa mwana saikolojia ama kwa daktari. Hizo zinaweza saidia.
Okay. Na anxiety.
Naam. So hiyo msongo wa mawazo, wajua stress pia huwa tuwasema ni kitu cha kawaida, lakini kiwango ndo huwa ni tofauti.
Tofauti, naam.
Stress kidogo pia ni muhimu kukusukuma. Maanake bila stress unaweza pia na wewe usijisukume kimaisha, uwe tu pale pale, usijaribu zaidi na zaidi. Lakini stress ikiwa imezidi sana inaweza ni kama inakuvunja kiasi.
Okay.
Sasa ikiwa imepita kiasi sasa inakuangusha, hapo inaleta magonjwa ya wasiwasi.
Okay.
Naam.
Na manake kuweza kutofautisha hii stress na anxiety, tutaitofautisha vipi?
So anxiety ni hisia ya hofu.
Okay.
Hisia ya hofu ama hisia ya tahadhari. Stress ni aina ya hisia, lakini kwa Kiingereza tunaita overwhelm.
Okay.
Kiswahili kidogo kitanitatiza. Okay, lakini ni tofauti na wasiwasi. Ni tofauti na wasiwasi.
Okay.
Ni tofauti na wasiwasi.
Stress nayo kuna vile ziko aina tofauti tofauti. Inaweza kuwa ni positive stress, stress nzuri, inaweza kuwa ni negative stress.
Na inaweza kuwa ni normal stress yenye haikuhusu, tuseme earthquake imefanyika Haiti huko, ni stress kivyake lakini haikuhusu, haikuaffect.
Kwengi. Okay.
Positive stress ni hivi, tuseme unaolewa ama umepromotiwa ama unaenda nchi tofauti, hizo ni stress lakini ni nzuri. Negative stress sasa ndio yenye huwa tunarusha rusha, oh, niko na stress, niko na stress.
Na labda tukiangalia katika psychotherapy ni nini haswa? Maana utasikia mtu mimi sijui nafanyiwa mimi na, lakini kunao ambao wana, kama nilivyosema pale awali, tunatumia terminologies mahali ambako hapafai.
Kweli.
Lazima tuweze kujua ni nini kwanza.
Psychotherapy ni aina ya matibabu.
Okay.
Watu wengi huwa wanasema kwenda therapy ni kwenda tu kuongea mastori hapa na pale, lakini si story.
Okay.
Ni matibabu. Kuna process yenye sisi huwa tunafuata. Kama wataalamu tunafuata hiyo process na kuna techniques, kuna theories zenye tutatumia kama kina CBT, hii inamaanisha cognitive behavioral therapy, ambapo tunaangalia mawazo yako na tabia zako zinaingiana vipi na zinakuaffect aje kimaisha.
Okay.
Kwa hivyo kuna mbinu nyingi za matibabu zenye tunatumia kwa hiyo psychotherapy, si story tu tunapiga kwa hiyo session.
Manake watu pia huwa mtu kumwambia labda ukienda therapy, wastage of money.
Kweli.
Wastage of money. Ukienda kule si uenda kuzungumza tu, tafadhali tu ukae utafute mtu uzungumze naye.
Mzungumze naye.
But sasa wana fail to understand kuwa yule mtu unayezungumza naye wewe ambao wataka kuzungumza naye atakupatia impact gani katika yale mazungumzo mtakaozungumza. Huenda ikawa okay, in goodwill yataka kukusikiza, lakini akakupatia advice ambayo mbaya,
Kabisa, kabisa.
Kweli.
ikakuharibu kabisa.
Naam.
Na luckily ikiwa umbahatika pia napo waweza pata mtu yani ukazungumza naye ikaisha. Lakini sasa kuna huo upande mwingine wa kuwa waweza kuzungumza ukawa kumbe wazungumza na mtu siye.
Hata hizi simu siku hizi utaona watu wanatafuta therapy kwa simu, wakisahau kwamba hizi ma AI, ChatGPT na nini, wakisahau kwamba hii simu wajua ni wewe ndo unaipatia hiyo story ama hiyo tukio kimetokea hivi hivi na hivi, so wewe unaipatia venye imetokea kwa kiakili yako.
Yeah. Wa prompt yani.
Kwangu mimi ilitokea hivi, yule ni mbaya, kwa hivyo hivi hivi hivi. So hata hiyo itakupatia advice kulingana na wewe ulivyoandika hiyo vitu, ambapo labda kama ulipatia ambayo haiko sawa, itakupatia advice yenye haiko sawa, ambapo a therapist atakwambia, je, vile wewe ulivyofanya ilikuwa ni sawa? Wajua ata point out labda hapo ulikosea, kuna mahali atakuchallenge, labda hivi ungefanya hivi na hivi na hivyo.
Unlike your AI.
Unlike hizo zenye watu wanatumia siku hizi for therapy. Yes.
Na yani tumeharibika sana. Zimekuja zimetuharibu kabisa. Na je, anxiety inatibika?
Alhamdulillah, anxiety au matatizo ya wasiwasi inatibika. Kuna matibabu ya hiyo ya maongelezi yenye Peter ameongea, psychotherapy, na kuna matibabu ya madawa kama ile anxiety ni hali ya juu, zile changamoto zimekuwa hapo kwa muda mrefu. Swali ni wakati gani utaenda kwa hizo matibabu.
Yeah.
Kwa hivyo kama hiyo wasiwasi umekuwa nao muda mrefu, imepita wiki, imepita miezi, we bado wateseka, umejaribu mambo mengi lakini bado inakusumbua, kazi unashindwa kufanya, kama ni watoto shule, unaona mtoto performance imeanza kwenda chini, walimu wameanza kukuambia huyu mtoto yani si kawaida yake, siku hizi hachezi na wenzake, siku hizi anajitenga.
Bado. Kudrop, yeah.
Unaona wazi mtu anajitenga, anakaa kando, hayuko na wengine. Kwa hivyo kuna tofauti katika huyo mtu pale mwanzo na sahii.
Okay.
Maisha yake imebadilika na haijabadilika kwa uzuri, imebadilika kwa ubaya. Kwa hivyo hiyo ni wakati like sasa hapana, sasa nenda ukapate usaidizi. Unaweza anza kwa mwanasaikolojia, unaweza kuja kwa psychiatrist, lakini yoyote ni sawa.
Okay. Wajua hiyo title yenu ya psychiatrist, mtu akisikia kule daktari wa wazimu jamani.
Cheesy.
Hata inakuwa inajipatia hofu kidogo. Huyu mtu apelekwe kule jamani.
Imfikaje yani mpaka tukapelekana kule. Alafu mtu twasahau kuwa ni maradhi ya kiakili, ambapo ni maradhi kama maradhi mengine, na ni maradhi ambayo pia yanatibika, si kwa kuwa hayatibiki.
Ya kiakili. Kabisa, kabisa.
Maanake utapata mtu yuko barabarani amefyetuka, lakini anapotwaliwa na kuanzishwa matibabu, kuendelezwa na matibabu, anakuwa mtu mzuri.
Kabisa, anakuwa mtu mzuri.
Kwa hivyo ni mambo ambayo I think we need to create more awareness kuhusiana na mental health.
More awareness. Ya, na haya maradhi ni tofauti. Ukiangalia wasiwasi ni tofauti na depression au sonona, ni tofauti na kuchanganyikiwa. Sasa watu wengine huona yote ni moja.
Yeah.
Na watu hufikiria mental health care ni machizi tu wale waliochanganyikiwa.
Kweli.
Ukiangalia wale wengi tunawalaza hospitali ya Port Reitz ni wale waliochanganyikiwa au psychosis.
Okay.
Hii ugonjwa wa wasiwasi wengi wao tunaona kwa outpatient setting.
Na unaangaliwa.
Hawa ni watu ambaye wanaenda kazini, yani wako wanaenda shule, wanakuja za outpatient, tunawatibu, tunawapatia therapy, tunawapatia dawa, wanarejea kwa maisha yao, wanakuja clinic na maisha inaendelea.
Okay. Peter, labda katika tiba ya kisaikolojia huwa inachukua muda gani kwa mtu kuweza kuona matokeo kwa yule mgonjwa wake ama kwa mgonjwa yeye mwenyewe?
Naam. Sisi binadamu tuliumbwa tofauti sana. Tuseme kwa mfano kwa wale wa kunywa vileo.
Okay.
Kuna person A, person B, mtu huyu na mtu huyu. So huyu mtu wa kwanza akikunywa labda chupa moja anasikia zimemshika. Lakini mtu wa pili hata chupa nne anaona bado ako sawa.
Wengine hata kreti nzima watamaliza.
Hata kreti nzima bado yasimama tu ako sawa. Sasa sisi tumeumbwa tofauti sana. Kuna ule mwenye ataanza kuona benefits za hii psychotherapy baada ya wiki 2, wiki 3, ama wiki 4.
Okay.
Kuna mwingine atachukua miezi kabla aanze kuona benefits. Na pia huyo mwanasaikolojia mwenye atakutibu ndiye atadetermine kuwa wewe tunahitaji sessions ngapi na wewe kulingana na huu ugonjwa wa wasiwasi uko kiasi gani.
Ugonjwa wako.
Maana saa zingine huwa ni mild ama ni severe.
Okay. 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 Kwa hivyo unapozungumza naye ndo utajua huyu dozi yake itakwenda kwa muda gani.
Yeah. Kabisa.
Na Dr. Janbibi, katika matibabu unapompatia labda yule mgonjwa zile dawa, wajua wengi huwa sisi kuna madaktari wa umu majumbani, ukishapeana dawa, wewe ushapewa dawa siku mbili tatu waona nafuu, usitumie hizo dawa, hizo zitakupatia addiction. Utakuwa ndo uwezi kufanya lolote mpaka utumie dawa, usizitumie. Labda dawa hizi za tuseme za maradhi haya ya wasiwasi zinapeana addiction.
Mwanzo nafurahi sana umeuliza hilo swali, maanake ulizwa sana clinic, sana sana tena.
Sana.
Na nitatoa mfano wa ugonjwa wa pressure na ugonjwa wa sukari. Waona mtu akiwa na pressure, akimeza zile dawa zake za pressure, pressure yawa sawa. Lakini akiacha dawa pressure, pressure upanda.
Kweli.
Ushaelewa? Na hata ugonjwa wa sukari, si ukimeza dawa sukari yawa sawa.
Unakuwa vizuri, yeah.
Na ukiacha sukari itapanda. Sasa utaona ugonjwa wa wasiwasi, mfano wa wasiwasi ni ugonjwa wa muda fulani. Ya labda haswa wale wanaomeza madawa tunasema labda miezi 6 mpaka mwaka.
Okay.
Ushasikia, miezi 6 mpaka mwaka katika wale wanaomeza madawa. Manake pia iko tofauti, kuna wale ambaye hawatafika ile stage ya kumeza madawa.
Dawa.
Sasa ni kwa sababu ugonjwa wenyewe utachukua miezi 6 mpaka mwaka, haimaanishi ile dawa itakupatia addiction ya miezi 6 mpaka mwaka. Ni ugonjwa wenyewe, hiyo ndo duration yake. Haimaanishi ati oh, kwa sababu ulitumia dawa ukasikia vizuri, lakini dawa ikawa na addiction ukaacha baada ya mwezi mmoja ikaregea. Haimaanishi hivyo kabisa. Mbona pressure ikipanda baada ya watu wakiacha dawa pressure hawasemi dawa za pressure zina addiction? Mi ushangaa hivyo.
Lakini pia wanasema we, he.
Oh, wanasema basi nasikia. Nasikia leo.
Wallahi tena wanasema ukizungumza na madaktari na watu nje utasikia mwanzo siku hizi watu hawatakula dawa.
Kweli.
Subhanallah.
Utasikia usile, si ndio nakwambia kuna madaktari majumbani.
Kuna madaktari kweli.
Usile hizi dawa zitakupatia, zitakuzoea. Usile hizi dawa hizi za pressure zitakuzoea. Unlike utakapokula chembelecho, madaktari wenyewe wasema ile dozi inakuwa ndogo.
Naam.
Tuseme labda sasa hii watumia dawa fulani, umepewa labda moja kwa siku, ama pia dawa yenyewe haina nguvu, yani ya hivyo pressure ndo imeanza.
Naam. Naam.
Umekataa kula dawa for a while, pressure imekuja imerupuka vibaya vibaya, ukipelekwa hospitali nini, umeongezewa dozi, labda umepewa ambayo ina uzito zaidi kushinda ile ya mwanzo.
Naam.
Sasa inakuwa si ungekuwa umeza dawa.
Mwanzo. Kabisa. Alafu pia kuna kitu tunaita chronic illness. Chronic illness ni magonjwa ya muda mrefu, na I think hiyo ndo kitu watu hawajui. Wajua kuna magonjwa ya muda mfupi kama infection, malaria, utameza dawa siku 3 utamaliza.
Utamaliza.
Infection, utameza dawa siku 5 utamaliza. Lakini magonjwa kama pressure, sukari na hizi zetu za matatizo ya akili kawaida tunaziita chronic illnesses.
Okay.
Ni magonjwa ya muda mrefu, kumaanisha pia ile dawa kawaida unameza muda mrefu.
Na ina take time mpaka kitambo mtu labda aweze kupata nafuu ama kuweza kutulia kabisa.
Natulia.
Okay. Na katika upande huu wa kisaikolojia, do you think social media imeweza kuchangia kwa hizi tuseme ni attack kama nini hizi za wasiwasi ambazo sasa ziko?
Kweli, imechangia. Sana sana, unajua siku hizi tunapenda kujicompare na watu wengine. Waona mwenzako amenunuliwa gari for their birthday, wewe pia wataka gari. Inakupatia wasiwasi mpaka yani hata huwezi kaa kwa amani. Wewe umeona mwenzako amenunuliwa nyumba, shamba, sijui nini, ushaanza kujicompare, mimi pia nataka hiyo, umeanza kupressure mtu wako hapo, ni shida tu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo social media yenyewe inachangia, alafu pia mambo ya ChatGPT. Wewe badala ya kwenda kutafuta mwanasaikolojia ya kutibu ama daktari ya kutibu, umeingia ChatGPT hapo, ambia feeling anxious nini nini, ishakupatia recommendations kulingana na vile umeiambia. Lakini hizi recommendations zingine zinaweza kosa kufanya kwako. Sasa sisi kama binadamu wenye ni wanasaikolojia ama madaktari, tunaingiza hiyo human touch, kiubinadamu katika matibabu.
Kweli. Yeah.
Maana kuna vitu zingine utaambia ChatGPT, ile ni kompyuta inakuongelesha, haielewi kabisa.
Haielewi. Haina that feeling, that human feeling.
Haina.
Na lazima niongeze hii simu na upande wa kazi. Pia kuna baadhi ya watu wengi ambao huwa wako na wasiwasi kwa sababu ya kazi. Na kwa sababu ya technology na hii simu utakuta hii, kitambo kwa sababu hizi simu zilikuwa haziko, ukitoka kazi saa 11 umeacha kazi.
Yeah.
Hakuna simu nyumbani, hakuna boss atakupigia, hakuna email itaingia. So siku hizi unafuatwa hadi nyumbani, boss anakutumia message, sijui kuna WhatsApp group, sijui kuna email zinaingia. Na ile hata ile hata hujafungua email, hujasoma message, notification imeingia tu, moyo umeanza kudunda.
Ah, aha.
So hii simu haswa upande wa kazi pia imekuwa chanzo cha wasiwasi.
Yeah.
Haswa kazini I feel like tunaita boundaries are really important.
Yeah.
Yaani ikifika saa 11, yani mambo ya kazi acha kazini, na hao ma superior supervisors hakuna kutuma message, ngojeni mpaka siku ya pili.
Yaache kazini. Kweli.
If kama ni saa 2 saa 3 ni sawa, lakini jioni wacha watu wapumzike.
Kweli.
Wacha watu wapumzike.
Manake pia kunao watu ambao wanaweza kuweka hizi boundaries, lakini kuna wengine maskini ya Mungu ndo hao.
Hawawezi.
Ukishatuma wewe ndo ushamharibia siku kabisa. Sasa umwacha nyumbani hayuko, kazini hayuko.
Mi najua niko na client mwenye amenunua anaweza nunua simu kama hii, but mpaka ikabidi anunue kabambe, na amekataa kununua simu kama hii kwa sababu hataki sasa hizo WhatsApp na email.
Hizo notifications zinamsumbua.
Yes. Yani because that is how much walimsumbua mpaka akaamua basi ni kabambe.
Ah,
Na ni hivyo.
Okay. Na Peter, labda katika muda huu ambao umeweza kufanya kazi hii ya kuweza kuzungumza na watu, kuweza kutibu kuhusiana na masuala haya yote, Sisi kama vijana unaweza kutuweka katika wapi? Yani tuko tele huko ama bado tunajitia ma don't care?
Kwa sahii naweza sema vijana tuko tele. Huko kwanza matatizo ya kiakili siku hizi yanaenda yakiongezeka.
Ah.
Yanaenda yakiongezeka. Hata unaona na statistics za watu kuchukua maisha yao wenyewe.
Okay.
Utafiti unasema kuwa roughly kila dakika mtu mmoja anachukua maisha yake.
Subhanallah. Yeah, that's bad.
It's very, very bad. Unaweza piga hiyo mahesabu leo tangu uamke asubuhi ni watu wangapi?
Imagine.
Alafu ujue hizi cases nyingi zinaenda hazijasemwa pahali, hazijaripotiwa.
Ripotiwa ya
Sasa inabaki tu hapo chini ya maji.
Ah.
Lakini shida za matatizo ya kiakili siku hizi kwa vijana ni mengi sana.
Okay. Dr. Janbibi, maradhi haya wasiwasi yanaathiri vipi wanawake wajawazito? Ushawahi pata wanawake wajawazito maybe katika kliniki yenu, hospitali kuja kuwa wana maradhi haya ya wasiwasi?
Naam, kuna wale ambaye tayari mtu alikuwa na ugonjwa wa wasiwasi alafu akashika mimba, so ulikuwa tayari uko nayo, ambapo sasa itategemea kama ulikuwa unatumia madawa.
Mhm. Mm. Mm.
Saa zingine hatutaki utumie madawa ukiwa na mimba, tutasema ufanye therapy kwa ile wakati.
Yeah. Mm. Mhm.
Na saa zingine pia ile wasiwasi utapata ukiwa una mimba.
Mhm.
Ukiangalia pia mimba iko na changamoto zake. Kuna wale wenye umeshika mimba, baba unwanted pregnancy, baba hataki kitu yoyote.
Mhm. Mtoto. Mm.
Sasa hiyo pia inakuja na changamoto zake.
Mhm.
So matibabu itakuwa ni vile vile na inategemea na ile hali ya wasiwasi, lakini lazima tunakumbuka yule mama kuna mimba na kuna hali ya ile ya yule mtoto.
Mhm. Mhm.
Treatment sasa inategemea, yani ni kama ile yes, unatibu mama lakini hauathiri yule mtoto ambaye anambeba.
Oh, okay. Na manake sijui huwa ni hormones ama nini, lakini huwa wanawake wakishika ujauzito kuna venye yani mtu wa sijui wafikiria nini, but kuna ile yani waanza kufikiria.
Mm.
Mimi mwenyewe nikiwa mjamzito huwa nina stress the moment, yani hivi ndo nishajua niko na mimba basi, yani nitaanza stress na wala sijui yani nafikiria nini na mpaka usiku nakosa usingizi kabisa, nitakaa swa hivi I'm like okay, nafikiria nini?
Mm.
Kulala huwezi kulala, lakini yani kuna yani sielewi huwa ni nini, ni hormones.
Hormones, hormones, hormones.
Ah, subhanallah.
Na ukiangalia wanawake hormones yani huchangia pakubwa upande wa mood yetu na hisia zetu. Ndio maana katika periods mood yabadilika, katika mimba mood yabadilika, na menopause pia mood yabadilika.
Mhm. Mm, mhm, mhm. Mm.
So wanawake hormones huchangia pakubwa.
Mpaka mtu aweza fikiria labda sijui ama utaki hii mimba ama wataka ama yani hujielewi uko wapi. Mpaka wanasema subhanallah, yani wanawake wakiwa wajawazito huwa ni mitihani. Labda tukiangalia katika kuweza kumalizia malizia katika ushauri ambao huwa mnawapatia labda hao wanaokuja maybe wenye maradhi yao ya wasiwasi ama nini, what do you consider waje na partners wao, kama ni mtu ako yani ni couples, labda mtu ameolewa ama ameoa, wao wa consider yani washauri waje na wenza wao, ama huwa ni just a solo session, wewe unafanyiwa, that's all?
Inategemea na hiyo hali ya wasiwasi imeletwa na nini.
Aha. Mhm.
Kama hiyo hali ya wasiwasi inatoka nyumbani, wewe na partner wako hamuelewani, ni vita kila siku, basi nitataka nikuone wewe peke yako kwanza, alafu nitawaita siku moja pamoja, tukae chini tufanye ile couples therapy.
Mhm. Mhm. Okay.
Naam, alafu after hapo tunaweza endelea na huyu mwenye ameathiriwa sana.
Mhm.
Lakini si kila mara kuwa nitawaita pamoja, mkae pamoja hapo kwa session. Manake ile ku open up mtu kuongelea mambo yake yenye yanamsumbua kiakili, huwa ni ngumu kuongea kama mtu mwingine amekaa.
Mhm. Mhm. Kweli yuko hapo.
Hata kama ni mamako ama babako, unaweza kosa kuongelea zile vitu za ndani, manake huyu mtu mwingine ako hapo, unaogopa labda uko na haya, ama atanichukulia vipi, na labda chanzo ya hiyo ugonjwa wa akili ama hali ya wasiwasi ni yeye mwenye amekaa hapo, so utaogopa kusema.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Na wanaume je, huwa wanakuja? Manake tunasikia wanaume jamani, mna shida kabisa.
Mhm.
Hapo kuweza yani kukubali kwa mtu ana wasiwasi na kujipeleka hospitali ama kwenye clinic like hiyo kuweza kusaidiwa huwa ina mitihani sana. Wanaume clients wako wa kiume ambao wanakuja kupata matibabu?
Swali nzuri sana hiyo. Na kwanza mwezi uliopita ilikuwa June's Men's Mental Health Month. Nilifanya webinar kadhaa kuhusu wanaume ku open up. Wanaume hawakuji therapy. Sijui mbona. Wanaume hawapendi kuongelea mambo yanawasumbua. Sasa hata kama ni hali ya wasiwasi, utapata huyu labda anakunywa sana, anavuta sigara sana, ama anavuta bangi sana, ama ameendea mgoka ama miraa, ama kudrive recklessly, kazi anaanza kukosa, kukosana na bibi nyumbani na watoto. Vitu changamoto changamoto tu kwa maisha yake yenye inaonyesha huyu kiakili hayuko sawa. Lakini wanaume hawakuji. Actually 80 to 90% ya clients wenyewe wanaona ni wanawake.
Okay. Na Dr. Janbibi, mtu anafaa afikishwe hospitalini wakati gani?
So kama nilivyosema, ile upande wa wasiwasi ni ile wasiwasi yako imepita kupita kiasi.
Okay.
Kama Peter alivyosema, sasa wewe badala ya kupata matibabu umeanza kutumia pombe, ndio imekuwa matibabu, miraa, mogoka na mambo mengine. So umeanza kutumia madawa ya kulevya, hupati usingizi, uhusiano na watu wako sasa imeanza kuathirika, umeanza kugombana na watu, unajitenga, kazi yako haiko sawa. Hapo sasa inamaanisha maisha yako haiendi vizuri, hii wasiwasi imekuwa severe, inaanza kuaffect maisha na unahitaji usaidizi.
Na labda Peter, je, ni ushauri gani ungeweza kuwapatia watu wanaopambana na matatizo kama haya ya wasiwasi, wale ambao haswa hawajaweza kupata msaada wa matibabu?
Either waende waone mtaalamu wa kisaikolojia, watafute daktari ama watafute clinical psychologist ama psychologist ama counselor, wamuone wapate ushauri. Na kama imepita ile kitengo ya kwanza kumeza dawa, enda umeze dawa. Ndio maisha yako yaanze kukua laini. Maanake utashinda ukigombana na watu nyumbani, kazini hauendi, maisha yako yanaharibika. Kisa na maana ni hali ya wasiwasi. Kwa hivyo tafadhali tutafute namna ya kusaidika. Na pia social support system venye nilisema, watu wenye wanaamini waende ibada, soma Biblia yako, Quran na kivyovyote vile katika imani. Ongelesha familia yako, marafiki zako, relatives wako, waambie kuwa niko na hali hii na hii, mnaweza nisaidia vipi. Wao pia wanaweza kupatia mawaidha mbili tatu zenye unaweza apply kwa maisha yako zikusaidie.
Okay. Kweli. Na Dr. Janbibi, tukiweza kumalizia, je, unadhani ni udhaifu wa imani mtu kupatikaniwa na maradhi haya haswa haya ya wasiwasi?
So alhamdulillah, fikra za siku hizi inabadilika, lakini kitambo mtu akiwa ako na hiyo sonona, depression au wasiwasi, ilikuwa ni wewe, yani imani yako haiko chini, nenda ukasome Quran,
Iko chini sana.
Umerogwa.
kafanye dhikr, kaswali, kaombe Mungu.
Kaswali.
Na la, si ati iko namna hivyo. Yani ni changamoto na kila mtu hupitia haya, na ndio hata ukiwa ukipata matibabu kutoka wataalamu, ndio endelea na Quran, endelea na dhikr, endelea kuswali, kwa sababu pia hata matibabu ambayo unapata kutoka sisi bado ni kutoka Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe, dini ni muhimu, dini ni matibabu, na pia ni dini, kwa sababu ya dini pia sisi tunaweza kukusaidia. Kwa hivyo si udhaifu wa imani kabisa. Hizo fikra alhamdulillah siku hizi zinaanza kubadilika. Yani sisi na hao, na alhamdulillah pia nikiangalia yani hawa pasta na hata mashekh katika misikiti siku hizi fikra zabadilika. Utaona pia mtu anaambiwa msikitini, we nenda labda ukaone daktari. So alhamdulillah siku hizi mambo inabadilika na at least hapo nafurahi.
Daktari.
Naam.
Okay. Na any remarks kukamilisha?
Naam, kama tulivyosema, wasiwasi, ugonjwa wa wasiwasi ni kitu yatibika. Kwa hisani yenu wenye kuteseka nyumbani, njoeni upate matibabu.
Kweli.
Naam.
Peter, do you have anything?
Mimi kumalizia, kulingana na vile nimeona kwa hii practice yangu ni vile tuna Sijui perceive kwa Kiswahili ni nini?
Mhm.
Vile tunaona mambo yanatendeka around us.
Mhm.
Your social environment, tuseme kazini, venye mambo yanafanyika, duniani venye mambo yanafanyika.
Mhm. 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 Mhm.
Sana sana huwa yanaleta hiyo hali ya wasiwasi kwa akili ama depression ama ugonjwa wote wa akili.
Ah. Mhm.
Kwa hivyo vile una perceive kitu inafanyika karibu na wewe inamatter sana.
Kweli. Mhm. Mhm.
Tuseme mimi na wewe.
Mhm.
Wewe umefutwa kazi, mimi pia nimefutwa kazi.
Mhm.
Mimi nitaona dunia yangu imeisha. Niko na rent ya kulipa, niko na watoto wa kulisha, niko na hizi vitu zote.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi kuisha.
Mhm.
Wacha niende nimalizane na maisha yangu tu hivyo.
Kweli.
Lakini wewe utaona, ah, nimefutwa kazi, hii ni challenge kwangu. Wacha ni update CV yangu, wacha nitafute kazi hapa na pale hata kama ni vibarua, niko na skills tayari, ukingoja kazi nyingine itokee.
Mm. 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 Kitambo yako. Mm. Mhm.
Hao ni watu wawili tofauti sana.
Tofauti ya
Kwa hivyo wewe ni ngumu sana uingie kwa hizi ugonjwa za kiakili.
wasiwasi. Mm.
Yeah.
Okay. Shukran sana
Karibu.
kwa ujio wenu siku hii ya leo katika studio zetu kuweza kutuelimisha haswa haya maradhi ya kiakili. Ni kama nilivyosema, ni maradhi ambayo ama ni changamoto ambayo ipo na wengi wanayo na wengi wanaichukulia tu kama jambo la kawaida, lakini ni mtu kuwa anayo matatizo kama haya. Lakini since kutokana na kipindi cha leo mimi nimeelimika na I hope pia watazamaji wetu wameweza kuelimika. Ikiwa kuna lolote basi peleka mtu hospitali jamani. Afadhali uende pale kwa daktari akwambie huyu hana neno, kuliko ukae na mtu labda ndo awe vibaya zaidi, iwe mambo mengine ambayo inakuwa gharama zaidi, itakuwa si mambo mazuri.
Afadhali.
Asanteni sana
Shukrani.
Asante.
kwa kuja katika studio zetu. Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati ndio inafika kwa sasa. Allah kujaze kila la kheri, akuepushie kila lenye shari. Mimi na wewe inshallah ndani ya kipindi kisawia kama hiki tukutane tena Jumamosi ijayo panapo hai na uzima. Jina langu ni Maryam Juma na kutakia wakati mwema. Maasalam, nazidi kutazama Al Ihsaan TV.
بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.